Kwanza kabisa, si kweli kwamba vijana wengi wanakuwa na hili tatizo, isipokuwa mwanaume kwa maneno ya mtaani anafagilia sana hilo jambo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inshallah kheri, hana tatizo, lakini anataka awe mkali zaidi, kwa sababu hichi ni kitu ambacho amekiweka kipaumbele. Wenye matatizo wapo, lakini asiokuwa na matatizo pia anataka awe zaidi ya hapo.
Mm.
Mimi nilikutana na kijana mdogo, vijana wa mitaani, nikamkuta anatumia nguvu hizo za kina baba na hajaoa. Nikamwambia uko na shida? Akaniambia ustadhi, sina shida. Unataka kufanya ufuska? Ambia hapana, isipokuwa mimi nataka niwe stronger ustadhi, hata akija mtu akinitia mtama nikidondoka kwa mbele, basi niichimbe ardhi, alimradi ni kuonesha tu. Na hata wakati sisi tunakuwa tulivyokuwa watoto, kuna baadhi ya miti tunadanganyana, ukila ile habari zake nzito, tuna matatizo gani? Wengine hata hatukuingia bale, alimradi tu kila mwanaume anapenda kujiweka stronger zaidi ya vile alivyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wenye matatizo wapo, lakini kusema vijana wengi wana matatizo, hawana matatizo, ila wana mizuka.
Tumeona sasa kwa ujumla jinsi jambo lilivyo. Pamoja tunaangazia masala mazima ya tiba, lakini vile vile tutatazama kwa upande wa maradhi na dawa zake. Sasa leo tunaingia katika kuangazia swala zima la nguvu za kiume. Sheikh Othman Michael, tukianzia na kichwa tulichokiainisha tunaposema nguvu za kiume tunamaanisha nini?
Kuhusiana na kadhia ya nguvu za kiume, mwanaume ana nguvu ambazo ni nguvu za mwili, na nguvu hizi ni nyingi kuliko mwanamke, kwamba ana uwezo wa kukamata kitu akakivunja, akabeba kitu, akafanya kazi nzito. Hizi ni nguvu. Lakini tukisema nguvu za kiume, huwa mwanaume akishakuwa mtu mzima baada, huwa maumbile yake yana tabia, akiona kuhusiana na maumbile ya kina mama itakiwa kiungo chake cha uzazi kisimame, japo tokea akiwa mtoto ni ada asubuhi akiamka kisimame. Sasa kinapokuwa hakisimami, ule ndo uume, na binadamu alivyoanza kuumbwa alianza kuumbwa kiungo hicho. Kwa hiyo ni kiungo ambacho itakiwa kianze kufanya kazi. Ikiwa hakisimami, kwa mujibu wa sheria tunasema huyu hana nguvu za kiume. Kikisimama